Tuzitii sheria za nchi yetu ili na wageni wetu wanaotembelea nchi yetu waweze kuiga mfano wetu na hatimaye tuendelee kuishi katika hali salama na amani. Nchi inayothamini na kufuata misingi ya utawala bora, watu wake huwa na uvumilivu maalum wa kuishi pamoja.
Alhaji Dr. Shein ameyasema hayo katika hotuba yake aliyoitoa katika baraza la Eid el-Fitri kwenye ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar, hafla ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, mabalozi wadogo waliopo Zanzibar na wananchi. Katika hafla hiyo ambapo Mama Mwanamwema Shein naye alihudhuria, Dr. Shein ameeleza kuwa kuwepo kwa amani na utulivu nchini kumezidisha kupiga hatua za ufanisi za utekelezaji wa mipango mikuu ya maendeleo.
Kuwepo kwa amani na utulivu nchini kumetuwezesha kuzidi kupiga hatua za ufanisi za utekelezaji wa mipango yetu mikuu ya maendeleo ambayo ni Mkuza sehemu ya tatu, Dira ya Maendeleo mwaka 2020, Mpango wa Dunia wa Maendeleo Endelevu na Ilani ya Uchaguzi Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20. Utekelezaji wa mipango yetu hiyo umetuwezesha kupata mafanikio makubwa katika ukuaji wa uchumi wetu na uimarishaji wa huduma mbalimbali.
Ameongeza kuwa watu wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla wamekuwa ni kigezo kizuri miongoni mwa nchi kadhaa duniani katika kuendeleza ustaarabu huo wa uvumilivu tangu hapo kale na dahari.
Katika mwaka wa fedha 2018 uchumi wetu ulikuwa kwa asilimia 7.1 kutoka asilimia 7 na mfumuko wa bei ukaendelea kushuka kutoka asilimia 5.6 mwaka 2017 hadi kufikia asilimia 3.9 mwaka 2018. Katika kuimarika kwa uchumi wetu, makusanyo ya mapato yetu yameongezeka na kufikia shilingi za Kitanzania bilioni 668.7 mwaka 2017-18 kutoka bilioni 181 mwaka 2010-11.
Alhaji Dr. Shein ameeleza kuwa kila kiongozi kwa nafasi aliyonayo itamlazimu asimamie suala la ulipaji kodi.
Kila kiongozi kwa nafasi aliyonayo itamlazimu asimamie suala la ulipaji kodi pamoja na utoaji wa risiti. Tuendelee kushajishana juu ya utoaji na uchukuaji wa risiti ili kuhakikisha kwamba kila senti inayopaswa kukusanywa na serikali basi inakusanywa.
Ameeleza kuwa serikali inaendelea na jitihada zake za kuifanyia kazi changamoto inayoendelea kuwakabili wananchi ya uharibifu wa miundombinu ya barabara pamoja na madaraja katika msimu wa mvua. Alhaji Dr. Shein amewaombea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu kuwapa afya njema Waislamu wanaokwenda kutekeleza ibada ya hija huko Saudi Arabia mwaka huu ili waweze kuitekeleza vyema ibada hiyo. Mapema Rais Dr. Shein aliungana na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa dini na serikali katika sala ya Eid el-Fitri iliyosaliwa katika viwanja vya Maisara Suleiman mjini Zanzibar, ambapo katika hotuba ya sala hiyo Waislamu walisisitizwa kuimarisha umoja na kuendeleza amani iliyopo sambamba na kufuata mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Maisha yote ya mwanadamu yamefungika katika ibada, na hilo ndilo lengo kuu la kuumbwa kwetu. Hivyo tujitahidi kufanya mema na kuacha mabaya ndani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka mwisho wa uhai wetu.
Baada ya hapo, Rais Dr. Shein alifika Ikulu mjini Zanzibar na kupata fursa ya kusalimiana na viongozi wa dini ya Kiislamu, na baadaye aliwapa wananchi waliofika katika viwanja vya Ikulu mjini Zanzibar sikukuu yao ya Eid el-Fitri kama ilivyo kawaida yake kwa miaka yote kila ifikapo siku hii adhimu. Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair.